Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirun, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ali zake na sahaba zake, hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amezijalia ndimi zetu zikawa zinatekeleza jambo ambalo umeumbiwa kwalo kwa hakika. Ni moja katika neema, kwa sababu nafsi ya kuwa mtu umejaliwa kuwa ni Muislamu, tena Muislamu unayejitambua, ni neema moja kubwa sana. Unaweza ukaweka shida zako mbele ya macho yako ukasahau neema hii, lakini kile utakavyokuwa na shida hakuna ambaye hutomzidi Nabii Isa alayhi salam. Imesemekana Nabii Isa alikuwa hana hata kibanda cha kulala. Unaweza ukasahau neema hii ya Uislamu ukaweka mbele ya macho yako maradhi yaliyokuegama, yakitoka haya yanaingia haya, lakini kila utakavyougua hutomzidi Nabii Ayubu alayhi salam. Lakini anaweza akaghurika mtu kwa mali na ufalme. Kila utakavyogurika kwa mali na ufalme na ubwana, hakuna ambaye atamshinda Nabii Suleimani alayhi salam. Nabii Suleiman alikuwa ni nabii, ni mtume, halafu alikuwa ni mfalme. Tosheka tu kwamba katika ufalme wake alikuwa anamiliki majini, mashaitani na wanyama wote, anasikia sauti zao, lakini kikubwa na mengineo zaidi alikuwa ya akitaka kusafiri anasafiri kutumia upepo. Sasa je, yupo bwana atakayetokea kwa kuringa kwa ufalme kwa sababu ya cheo chake tu, katibu tarafa, sijui mkuu wa wilaya, wa mkoa, yani kila utakavyojiona kuna watu washapita. Lakini ukijifanya una pesa sana, wapo akina Karun. Tena sio pesa hizi makaratasi, pesa ukisikia mtu ana mali ni dhahabu, madini. Hawa tunatumia sisi ni makaratasi tu, lakini mtu aweza akajiona kwamba na yeye yumo. La, ndugu zangu, tupo katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna watu ile asubuhi akiamka tu mziki na yeye na miziki, tamthilia ndizo zinazoendelea kuanzia asubuhi mpaka linakuchwa. Lakini mshukuru sana Mwenyezi Mungu ameujalia ulimi wako, ukiamka la ilaha illallah, ukilala la ilaha illallah na dhikri nyinginezo. Alhamdulillah, ni neema. Lakini yote haya tunayofanya ndugu zangu, yanatakiwa tuyafanye na hali ya kuwa tuna mahaba. Itakuwa haitosaidia kama tunamtaja sana Mwenyezi Mungu halafu ndugu yako, si ajabu uliyekaa naye karibu, jirani yako, unatamani angalau hata sasa hivi afe aondoke duniani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile siku ya Kiyama anasema ambaye atafaulu ni yule ambaye amemwendea Mwenyezi Mungu biqalbin salim, na moyo uliosalimika, bimaana moyo wake hauna kibri, hauna ujbi, hauna ria, na yale magonjwa yote takriban magonjwa 20 ya moyo, ameutakasa moyo wake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu hatotizama sura zenu wala mali zenu, isipokuwa anatizama nyoyo. Na hadithi mwisho inasema katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu cha nyama, kikitengenea basi mwili wote unakuwa ni safi, lakini kinofu hicho kikiharibika, basi huu mwili hata uvishe dhahabu, hata uvishe hariri, muda wa kuwa moyo ni mchafu, una husda, yani hupendi wenzio wakipata neema, wakiwa na neema aina yote, lakini moyo huu umejaa ria, moyo huu umejaa ujubi, kujiona. Hata kama uvae dhahabu au uvae hariri, itakuwa huu mwili hauna maana ya aina yoyote. Ni sawa sawa na vile kuona, ni kama vile kuona kochi lile la sofa. Sofa ukiitizama huku juu mashallah, lakini hebu ondoa yale mapambo pambo yake, utizame ile miguu yake, yale majinyama nyama yake, tena imewekwa majiboksi tu ya ovyo ovyo. Hiyo miguu sasa ya sofa kama miguu ya nguruwe. Sasa haya makanzu tuliyovaa na hivi tulivyo, kama nyoyo zetu hazipendani, kama hatuko ndani ya aya ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi ila akhiril aya. Kama hatuhurumiani, hatuheshimiani, laisa minna man la yarham saghirana wala yuwaqiru kabirana, hakuwa ni katika sisi. Mtume anatuambia ambaye hamheshimu, hamhurumii mdogo wetu na ambaye hamheshimu mkubwa wetu. Hata kama una elimu yafanya kumwagika, lakini kama kuna mtu mzima lazima umheshimu, awe amesoma hajasoma, lakini lazima umpe heshima yake. Wakati mwingine tunaweza tukakosea kama sisi walimu. Anaweza kawa mtu yuko darasani afundisha watu wazima, hata watoto, lakini eti kwa sababu yule mtoto hajui, basi aweza kumpa maneno makali tena machafu kwa sababu eti hajui. Kuna mtu mmoja leo kumsikia asema, ah, huyu kachukua akili ya mama yake huyu. Sasa wewe unataka huyu awe na akili kama yako, ungemfundisha nani? Hakuna mwalimu pasi na wanafunzi, hakuna daktari pasi na nani? Na wagonjwa. Kuta mtu ni daktari lakini akimkuta mgonjwa basi akasirika. Huyu ndio aliyekuajiri, kama asingekuja ungepewa mshahara na nani? Hawa wanafunzi unaosababisha wewe uitwe nani? Uitwe ustadhi, uitwe mwalimu, na jiongeze na kila mambo. Na katika huu ulimwengu, kwa bahati nzuri, hakuna mtu ambaye hana thamani, wala hakuna kitu ambacho hakina thamani, kwa sababu kimeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tosheka tu na hawa watu. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu amemtukuza nani? Mwanadamu. Sasa wewe unamtweza mwanadamu kwa lipi? Yaani tosheka na Mwenyezi Mungu, yeye amemtukuza nani? Mwanadamu. Na tosheka na kwamba mwanadamu ameumbiwa pepo, mwanadamu ameumbiwa, jua limetengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, ardhi imetandikwa kwa ajili ya mwanadamu, lakini hao yote si kitu. Aliyemuumba mtu ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili ujue kwamba hakuna mtu hana faida. Hawa matajiri wote, hakuna tajiri katika utajiri wake maskini hana mchango wake. Na yawezekana hawa maskini hawa, sisi maskini ndio ambao tunawasababisha wale wao matajiri, kwa sababu tajiri kwa mfano, mtu na gari lake, anua gari lake la milioni 200 300, Anampa mtu maskini, anapiga zake ruti, atoka hapa aenda zake nani Rwanda. Yeye amelala huku apiga usingizi na mkewe, lakini yule mtu anapiga masafa usiku kucha halali. Halafu tizama Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Yule mtu anapewa shilingi zake 300,000, lakini ana gari ya milioni 200. Habadiliki na roho kwamba mimi gari leo naipiga mnada naiuza nikimbie, lakini anashika roho yake, Mungu kaikamata. Halafu akija mtu huyo huyo anaingizwa na matusi, bahati mbaya gari ianguke, uone kizaazaa chake. Kwa hiyo jamani, ruhamau bainahum tarahum rukaa sujada, yani utakayemuona mpe heshima yake. Mtu mzima ona ya kwamba huyu amenitangulia kwa sababu amefanya kheri nyingi, lakini mtoto mdogo ona ya kwamba huyu ni mtoto hajafanya dhambi, hasa mimi nina madhambi mengi sana, anaweza akawa amenishinda, na ni hakika. Dakika ni chache, kwa haya machache. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.